Tuelekee kaunti ya Mombasa ambapo zaidi ya wanafunzi 10,000 wa shule za upili za kibinafsi katika kaunti ya Mombasa wamejipata katika njia panda baada ya serikali ya kaunti hiyo kukosa kutimiza ahadi ya kuwalipia karo kupitia mpango wa ufadhili wa masomo wa kaunti. Kulingana na katibu wa chama cha shule za upili za kibinafsi tawi la Mombasa, Peter Otieno, Gavana Abdulswamad Shariff Nassir aliwahakikishia wazazi kuwa ada za wanafunzi zitalipwa kuanzia muhula wa pili mwaka uliopita, ila hadi sasa shule hazijapokea fedha zozote.
Mpatie huyu msichana wangu.
Tunataka kusema ya kwamba hakuna shule yoyote ya sekondari ya kibinafsi ambayo ishapata hiyo pesa ya basari. Kwa hivyo ninawaomba wazazi wote ambao wana wanafunzi wao katika shule za kibinafsi kwamba watulie, kwa sababu hapana shule ambayo imepewa basari.
Public day school zote zishalipwa kulingana kile tulivyoambiwa na wao. Sasa tunajiuliza kama wakati hayo malipo yalikuwa yakifanyika kwa public schools zetu pia zililipwa na kuna mtu ameshikilia pesa mahali, tungeomba ofisi ya gavana ifafanue, kwa sababu katika mazungumzo yetu na gavana anatuambia tuendelee kungoja, lakini ujumbe ambao anapatia wazazi ama wazazi wanapokea kutoka kwa viongozi wengine wa kaunti ni ya kwamba pesa zishalipwa, sisi kama wasimamizi wa mashule ndio tumeshikilia risiti na tumekula pesa.
Mimi kitu kinachonitatiza ni kuna shule hizi za serikali kuna mgao wa pesa umetolewa wa basari, but tukija katika shule zetu za kibinafsi huku walimu wanasema hakuna pesa yote waliopokea. Sasa hapo wanatuchanganya, kwani kuna tofauti kati ya mkazi mwenye shule ya kibinafsi na shule ya nanino ya serikali. Hapo jamani, gavana unatutatiza sana kwa hapo. Tunapokuja kwa maendeleo tunaomba tupatiwe mgao sawa, manake sote sisi ni wamoja, eh? Tunataka haki kwa wote, manake kama sasa hivi kuna vijana wengi wako nyumbani wamefukuzwa shauri ya school fees.
Omba ushirikiano wa wazazi walioko private wanafunzi wao, ikiwa imekuwa ni uzito wanafunzi kama hawa kuendelea na masomo yao katika private schools, feeding program sasa hivi inaendelea katika public schools, wachukue wanafunzi hao wawapeleke katika public school.